Anaitwa Dida Dida ama Dida Shaibu, mtangazaji wa muda mrefu sana wa redio na ni mtangazaji wa vipindi vya mipasho, vipindi vya kujishaua, vipindi vya taarab, na of course amekuwa akifanya vipindi hivyo kwa muda mrefu sana. Sasa hivi moja kati ya watangazaji wanawake wenye experience ya hali ya juu katika vipindi hivyo, na ameanza kufanya kazi na kutangaza vipindi hivyo tangu mwanzoni mwa miaka ya 2000 akitumikia radio ya Times FM, lakini kwa sasa yuko Wasafi FM na kufanya kazi Times pale kwa muda mrefu sana. Mmoja kati ya watangazaji wakongwe kabisa ambao wamekuwa na Times kwa muda mrefu zaidi, unaweza kumtaja huyu dada ambaye anaitwa Dida. Kinachoendelea sasa hivi Wasafi FM pale ni michango ya harusi ya Dida ambayo inavyoonekana ni kama harusi ambayo itakuwa ni ya kihistoria. Of course sote tunamjua Dida vizuri, ni mwanamke wa kujishaua sana, ni mwanamke ambaye hana shughuli ndogo, shughuli zake zote zinakuwaga ni kubwa sana, na this time around kwa sababu yuko karibu zaidi na WCB Wasafi, Diamond Platnumz pamoja na crew yake nzima, basi tunaamini shughuli yake ya wakati huu itakuwa ni shughuli isiyokuwa ya mchezo, yani itakuwa ni shughuli nzito kwelikweli. Na of course hii ni ndoa yake ya tatu, kwa sababu ndoa yake ya kwanza aliolewa na mwanaume wake wa kwanza kabisa ambaye alizaa naye mtoto mmoja. Mwanaume huyu anaitwa Mchopanga, jina la mwanzoni kidogo kama limenitoka hivi, na hiyo ndoa ikaenda sana, baadaye wakaja wakaachana, wakatalikiana, then baadaye akaja kuolewa na aliyekuwa mtangazaji mwenzake pale Times FM wakati huo, lakini miaka kama 5-6 iliyopita, Esden Jumanne, na wakafunga ndoa, na ndoa ikawa ya shamra shamra, shamshamu, na ilikuwa ni moja kati ya couples ambazo ilikuwa ni moja kati ya couple ambazo zilikuwa zinatazamwa sana sana kwa namna ambavyo walikuwa wako pamoja na issue kama hizo. Na ndoa hii pia baadaye ikaja ikaparanganyika baada ya kutokea skendo ya kwamba Esden anampiga mke wake na nini, kwa Dida akaona si ndoa ambayo anatakiwa kuendelea nayo. So wakaachana kwa maneno mengi kwenye mitandao, kila mmoja akizungumza hili na lile, na interviews nyingi sana zikafanyika, na at the end of the day Dida akabaki single, na akabaki single kwa muda mrefu, kwa almost miaka 4 mpaka 5 hivi sasa. Kinachoendelea ni michango ya harusi ya Dida ambayo inasemekana itasimamisha mji kama sio nchi, na kwa bahati mbaya sana watu wengi wameshindwa kufahamu kwamba Dida anaolewa na mwanaume gani. Sasa mimi nakupa taarifa sasa hivi na ni exclusive hii kwamba mume mtarajiwa wa Dida ni huyu ambaye unamuona katika picha hapo akiwa anapiga story na msemaji wa klabu ya Simba, na ni huyu ambaye unamuona hapo ambaye amesimama pembeni akiwa amevaa suti ya rangi ya blue na nyuma akiwepo shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na huyu si mwingine bali ni mheshimiwa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, anaitwa Mheshimiwa Omar Kumbilamoto. Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu sana sasa hivi, na analiongoza jiji la Dar es Salaam kwa maana ya wilaya ya Ilala. Sote tunajua kwamba Mheshimiwa Rais aliyepita wa awamu ya 5 John Joseph Pombe Magufuli ambaye sasa hivi ni marehemu alilivunja jiji la Dar es Salaam, na of course wilaya ya Ilala akaifanya kuwa jiji. Kwa hiyo automatically yule meya wa wilaya ya Ilala ndiye ambaye alikuwa alipandishwa cheo akawa meya wa jiji la Dar es Salaam. Anaitwa Mheshimiwa Omari Kumbilamoto, mmoja kati ya watu maarufu sana. Details zaidi kuhusiana na huyu jamaa kama tayari ana ndoa na Dida anaolewa mke wangapi kwenye ndoa hii, hatujazipata bado, na bado tunazitafuta, na tukizipata tutazileta hapa. So kama ulikuwa humfahamu mume mtarajiwa wa Dida ni Mheshimiwa Omar Kumbilamoto ambaye ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Mtazamaji, sijajua una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Subscribe na bonyeza alama kengele.